Ti kũrĩ mnatusi wafalme. Ukisoma vizuri katika Maombolezo, kuna neno linasema laana inayofuata watu wa nchi wanapo laani watawala wao. Nchi inakaukiwa, uchumi unaharibika, watu wanakosa mwelekeo. And I want to say this as Mount Kenya nation. Be very careful with what you do with your leaders. If you continue with that behavior, you may never have a king from this mountain. Hata kama hampendi anayewaongoza, nyamazeni, wacha aende nyumbani polepole, usitamke maneno. Pray for your leaders so that they may lead you in peace. Waombeeni viongozi wenu ili waongoze kwa, hebu sikiza tena, waongoze kwa nini? Ndivyo tunafanya. Mimi mkifanya hiyo, mimi sikuwa kwa hiyo maneno. And God is my witness. I don't. Because I know the repercussion. Whenever you do evil things and bad things to the authority that God has given you, you are entertaining a curse over your land. Mungu atusaidie, tutubu mbele za Bwana na tuwaombee wale wako mamlakani. Tuwe tunawapenda, hatuwapendi, tufanye nini? Tuwaombee na tushunge fitina, tusifungue mlango wa umwagikaji wa damu katika taifa hili. Because when God sees innocent blood on the ground, he curses the land. Tuombe Mungu sana, nchi yetu iwe na amani, tuongozwe na amani na wale wanatuongoza. Hata serikali ambayo itakuja ichukue usukani kwa amani. Kwa nini? Kwa amani. Na ukikuta viongozi wanapigana, usijifanye kafwere, usijifanye mchungaji, usijifanye nini, usijifanye nini, wewe usijifanye uanze kutusi viongozi. Wacha viongozi watusiane wenyewe. Acio nio moĩ rigira mekaga atĩa? Mathakagĩra. We eherera kira na wĩre Ngai, Ngai honokia maũndũ-inĩ maya nĩgetha ũrathimwo hamwe na rũciaro rwa na Ngai akũrathimĩre tĩri ũyũ wa Kenya ũyũ twanengerirwo nĩ maithe maitũ na ruo rũingĩ na thĩna mũingĩ na makĩgĩa na gĩathĩ na Ngai nĩ ũndũ wa thakame yao gũitĩka, makiuga Mwathani ũrotũgaĩra bũrũri ũyũ.